Aliwafanya.
Kumbe Mungu alifanya, akafanya mwanaume, akafanya na mwanamke. Sasa hiyo ndio inapoanzia ndoa. Tulisema kipindi fulani akitufundisha mtumishi ya kwamba ndoa inahitajika kuwa mwanaume na mwanamke, lakini mwanaume na mwanamke kwenye nini? Kwenye nini? Sikilizeni kwa makini. Nimehitajika kueleza hii kwa sababu nianzie hapo chini kabisa, kwa sababu kuna wengi sana ambao wameingia kwenye ndoa bila kujua ndoa ni nini. Ndoa ni nini? Sasa naomba nikufundishe kitu kimoja ambacho utahitajika kuweza kuzidi kujifunza wewe binafsi kama mzazi ama hata kama ni mtoto, maana wapo wakitusikiliza. Lakini pia kama ni mzazi, ujue pia ya kwamba una wajibu wa kumjuza mwanao asije akaingia kwenye ndoa bila kujua kama ameshaolewa ama amekwisha kuoa. Na hicho ndicho kitu kinachomuudhi Mungu sana, watu kuingia kwenye ndoa na bila kujua kama wapo kwenye ndoa na wanachezea taasisi ya ndoa. Hebu nisomee 1:28 Mwanzo 1:28 tuelewe ndoa ni nini. Mungu alisema hivi, soma tusikie.
Mwanzo 1
28
mstari ule wa 28.
Twende na haraka tafadhali.
Mungu akawabarikia.
Aha.
Akawabarikia Mungu akawabarikia Mungu akawaambia,
Mungu akawaambia baada ya kuwabarikia,
zaeni mkaongezeke.
Kumbe wanandoa wetu hawa ambao walikuwa wameumbwa na Mungu kwa mara ya kwanza, kitu pekee kilichowaunganisha ni kuzaa, ni kuzaa. Sasa naomba sasa tuweze kuelewa mpango wa Mungu ni kwamba wasiweze kuzaa wale ambao hawajaunganishwa na kubarikiwa na Mungu, wasiweze kuzaa bila kuunganishwa na Mungu. Wengi leo wamezaa lakini hawakuunganishwa na Mungu. Lakini si kwa sababu haujaunganishwa hauko kwenye ndoa, hiyo ni ndoa. Maana ndio maana tendo linalofanywa ili kuzaa linaitwa tendo la ndoa. Kwa hivyo wanaofanya tendo nje na kubarikiwa wanalifanya linakuwa haramu, lakini hao wanakuwa wameoana katika ulimwengu wa roho. Na nakupa kazi ndogo, chukua kitabu chako cha Biblia uangalie sura ya kwanza, alafu uangalie sura ya pili, ni kana kwamba zinafatana. Utaangalia sura ya kwanza, Mungu amekwisha kuwaumba, lakini sura ya pili ni kama tena anaumba kwa asili, kwa kushika udongo na kumbumba Adamu. Kwa hiyo kuna ndoa kiroho na ndoa kimwili. Sasa likifanyika tendo tu, hiyo ni ndoa kiroho, na naomba niweze kusikilizwa kwa makini, na najua wengi wameweza kuichezea taasisi ya ndoa. Ilikuwa ni mpango wa Mungu, watoto ama vijana wasiingie kwenye hilo tendo kabla hawajaunganishwa na kubarikiwa, lakini leo imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hivi anafikia mtu, sisi tunasema sasa akaolewe, lakini ana waume wengi tayari, na hiyo nakufundisha uweze kuelewa. Tunaenda kusema huyu akaoe, lakini ana wake wengi tayari. Lakini umeambiwa wewe unatakiwa uwe na mke mmoja na mume mmoja, yaani maanake uwe umeshiriki na mmoja. Sasa ukishiriki na wanawake 10, hao wote ni wake zako kiroho, hao wote ni wake zako kiroho, maana umekwisha kushiriki na wao bila baraka, lakini hiyo tayari ni ndoa kiroho. Sasa umekwisha kwenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Somaji, baada ya kuwa Mungu amewabarikia ndio akawaambia zaeni mkaongezeke mkajaze nchi. Sasa wengi wanazaa pasipo kuingia kwenye ndoa ama kuingia kwenye kubarikiwa kwanza, ndiyo wakazae. Wanazaa alafu baadaye tena wachungaji Wanakubali kubariki yule ambaye amekwisha kuwa na mtoto. Hiyo si ndoa, na hiyo mibaraka anayotamka mchungaji siyo ya Mungu, ajitamkia mwenyewe apate sadaka. Ambaye si haramu ni mtoto, lakini ndoa hiyo ni haramu, ni ndoa watu wameweka ambayo imefanyisha mtoto apatikane pasipo kubarikiwa na Mungu. Sasa ninaomba tusafiri katika Agano Jipya kidogo tuweze kuelezewa habari ya hiki kinaitwa ndoa, lakini pia kuna kitu kinaitwa zinaa. Zinaa hii inafanywa na wale ambao wanadhani ya kwamba wanahitajika kupata tu mtoto, lakini hawataki kuingia kwenye taasisi ya ndoa kimwili. Somaji,
Naam.
kuna kitabu kinaitwa Wakorinto wa Kwanza. Wakorinto wa Kwanza sura yake ni ya 6. Naomba unisomee uanzie mstari wa 16, twende taratibu. Soma taratibu, lakini kwa hakika tusome tuone kama ndoa ilitakiwa iweje. Soma tusikie. Na hicho ndio kitu nahitaji tuweze kufundishana kwa siku ya leo katika kipengele hiki ama somo hili la ndoa. Anzia hapo twende.
Wakorintho wa kwanza
6:16.
6:16.
Soma alafu ongeze sauti.
Wakorintho wa kwanza 6:16.
Ehe.
Au hamjui ya kuwa
Au hamjui ya kuwa
yeye aliungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Twende kidogo.
Maana asema,
Maana asema
wale wawili watakuwa mwili mmoja.
Kwa hivyo Mungu alivyosema, alisema hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kinachowaunganisha ni kile kusemwa na eneni mkazae ama zaeni mkaongezeke. Hiyo ndio ilikuwa ndoa. Kwa hivyo yule ambaye ataungwa na kahaba ni mwili mmoja na yeye. Kuna watu wanakuwaga wanajikodisha, si kujiuza, maana hauendi na yeye, anajikodisha kama ni mafyati ama wapi. Sasa kuna wanaume wanaoenda kana kwamba ni kwa siku moja ama na kesho kutwa na kesho kutwa. Naomba nikueleze katika Biblia, utakayeshiriki na yeye hata kama ni kahaba, umeunganishwa na agano la ndoa pasipo wewe kuelewa. Hilo ni agano la ndoa, kwa maana mmekwisha ungwa. Hebu rudia mstari wa 16. Ndio hiyo watu hawaelewi, anadhani tu kwa sababu ametamani binti anahitaji aweze kumwelekeza kwamba anampenda, na unajue kuna utofauti wa kupenda na kutamani. Hiyo tutakuja tuieleze kwa mapana siku nyingine. Lakini anahitajika kuingia kwenye tendo na yeye, akimaliza ana mpango na yeye, anaenda tena kwa mwingine na mwingine, bila kujua ya kwamba ile tayari ni ndoa kiroho. Rudia 6:16.
Au hamjui ya kuwa yeye aliungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Ama hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba. Kumbe unaweza ukaungwa ama mkaunganishwa na kahaba kwa njia ya tendo, huyo tayari ni mke wa kwako. Ndio maana Biblia inasema hivi, nenda sura ya 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema ilikuwa inapasa mwanamume asimguse mwanamke. Kumgusa, nafikiri mtakuwa mnaelewa, si kugusa kwa mkono. Hakutakiwa kujuana, lakini kwa sababu ya zinaa ilitakiwa sasa mwanaume wa kumgusa ni mwanamke ambaye ndiye atakuwa mke wake basi, na mwanamke wa kumgusa awe ni yule aliyebarikiwa na yeye, ndio atengeneze familia iliyobarikiwa. 7:1 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 7:1.
Twende haraka,
Basi habari ya mambo yale mliyoandikiwa, ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Hiyo ndio ilikuwa imeandikwa hapo, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini twende mbele, Soma tafadhali.
Lakini kwa sababu ya zinaa,
Kwa sababu ya zinaa,
kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Unaona, huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Kila mwanamume aguse yule tu ambaye atamuita ni mke wake. Hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu wa ndoa. Kwa hivi leo kuna watoto mpaka wanakuwa wakijifikirisha, wanakuwa wazazi hawajui, lakini watoto wanashiriki wao kwa wao, na watoto hawawafundishi. Na kama nikwambie mzazi, kama kuna kipindi unatakiwa ukae na mwanao kitako ni leo, umweleze A mpaka Z ya vitu vinavyoendelea katika ulimwengu. Mweleze akiwa bado ni mdogo, maana usipomweleza wewe ataelezwa tu na walimwengu. Kwa hivi unakuja kudhani una binti ambaye ametulia, kumbe ameishaharibiwa akiwa bado mdogo. Unadhani una kijana, kumbe amekwisha kuharibiwa tangu akiwa ni mdogo, na wewe hujui. Unasema tu huyu ni kijana wangu, ni mzuri, lakini hujui yaliyo chini ya pazia. Tuzingatie hayo, maana hiyo ndiyo ndoa. Tutapiga hatua kwa siku ya kesho. Tuishie hapo katika kipindi hiki cha kwanza cha ndoa ama kaya na familia. Bwana wabariki. Mtumishi, karibu kwa utaratibu.